Naam, mwingine anasema eti kama umesali ukakaa na udhu wako mpaka muda wa kipindi cha sala nyingine, ukajikuna mkono au mguu au sikio au ukachokoa pua, je, udhu utakuwa nao au huna mpaka ukashike tena udhu mwingine? So ukashike udhu, ukatie udhu mwingine, ndio Kiswahili. Hakuna kushika udhu mpaka ukatie udhu tena mwingine. JAWABU ni kwamba la, ikiwa udhu haujatenguka, udhu hautenguki kwa kujikuna au uchokoa pua, labda utoke damu. Kama kutoka damu masaa nyingine, lakini hujatoka damu hautoki udhu. Kwa hivyo udhu wako madamu haujatenguka kwa sababu yote ambayo kwamba inafanya udhu tenguke, kama vile kutokuwa na upepo au haja kubwa au ndogo. Na katika madhhabi ya Kibadhi inaingia kwa hakika mambo yote madhambi makubwa vile vile. Kusema uongo, kusengenya, kuangalia mambo machafu, yote yanatengua udhu. Katika madhhabi ya Ibadhi. Taban wengine labda wao wana fiqh nyingine. Kwa hivyo ni hivyo, hautoki udhu kwa sababu hizi ambazo kwamba umezitaja wewe hapa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.